Kim alikuwa hapa Friday Night Live na aliperform tukifurahia kwa pamoja.
Nawe danganyika.
Show yake ilikuwa nzuri, tulisikia raha kuwa naye, alikuwa na timu nzima ambayo ilikuwa ina support muziki wake, lakini pia tulifanya naye mazungumzo
Naam mzee wangu. Oh yeah.
Kwa hali halisi.
kiacha hii performance ambayo aliichapa live hapa hapa kwenye Friday Night Live.
Kwani chipukizi ni
Msikiliza kiduchu mazungumzo yetu.
msanii chipukizi?
Sasa mimi ya chipukizi kama sikuitaka hivi.
Yeah. Ukuitaka kwa nini ukuitaka?
Ah, nimeona wewe kidogo umesogea hivi.
Eh. Kwani chipukizi ni nini nani Sepenga?
Hivi chipukizi unajua mtu anaanza mpya mpya hivi.
Anaanza mpya mpya.
Eh.
Sio kwamba ndo mziki unachipukia like people ndo watu wameanza kukujua.
Ah.
Hiyo ndo nini maana chipukizi? Chipukizi ni kwamba hawakusema msanii bora mpya au msanii aliyeanza mziki.
Au underground.
Chip, yeah, au underground. Angekuwa underground lakini hapana.
Ah.
Like, yes, ila chipukizi ni kwamba umefanya mziki, it doesn't matter kama ingekuwa ni miaka 20, miaka 30, lakini watu wameanza kusikia mziki wako, yani kukaa lini au muda gani. So ukizungumzia kama Haitham, of course nimeachia nyimbo nyingi sana,
Yeah.
Ndio.
lakini nyimbo ambayo watu wameanza sasa kuiconcentrate ilikuwa ni Ukaniumiza, ambao Ukaniumiza ni wimbo ambao nimeachia last year. So from last year sasa, kama kuna watu ambao labda walikuwa hawakuamini kwenye kaenda. So from last year ndo mziki wangu ukaanza kuchipukia.
Yeah. Yes, tulizungumza mengi na Haitham.
Oh yeah.
Haya ni mmojawapo kati ya yale ambayo tumezungumza naye mengi sana kuhusu muziki, familia, mumewe pia alikuwa hapa Boshin, tulizungumza naye.
Mengi tuliozungumza kwa siku ile.
Kwa hiyo napewa taarifa kwamba msiba upo Kiwalani nyumbani kwao, si ndio Sepenga?
Kwao bwana, naam, kwao kina Haitham Kim msiba upo pale Kiwalani, lakini kesho mwili utaswaliwa msikiti wa Maamuru Upanga pale, na maziko yatafanyika Kisutu
Saa ngapi hiyo?
kuanzia mida ya saa 10 alasiri.
Saa 10 alasiri, okay. Sawa. Basi mwenye kupata nafasi aweze kujumuika kuweza kumhifadhi rafiki yetu, binti yetu Haitham Kim ambaye umauti umemfikia hii leo.
Oh yeah. Naam.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit na ampumzishe kwa amani.
Hakika.
Hii ni Friday Night Live. Nenda break alafu tarejea muda usio mrefu.
Oh yeah.